Ah, brother Kitufe.
Ah, ni aje babu?
Ndiye mzee wa kazi.
Kama kaa.
Uhakika.
Ah, unyama mwanangu, wakati vipi?
Naona kazi zinaendelea.
Baba leo vipi bondeni huku?
Kumisi tu mwanangu, tutembelee mwanangu.
Acha bwana.
Eh.
Kama kaa. Kwa vipi? Da fresh, niambie mwanangu. Ah, chana mimi shikamoo za nini babu?
Ah, wewe mkubwa wetu, shida nini?
Niache babu, niache. Wewe ngoja tuongee tu vitu vingine.
Sasa brother, huu mguu wa kwako.
Mguu.
Huu hapa wa kwako.
Alafu mimi na njaa mwanangu anitia miguu.
Wewe mwanangu,
Au tuongeze na huyu miguu miwili.
Ah, nielekeze mwanangu.
Bwana, mimi nimekuja na wazo hapa. Kama utanielewa itakuwa vizuri zaidi, sababu ya maisha sasa hivi unaweza ukaishi huku unaisha. Unaelewa? Sasa mimi brother wangu sitaki uishi wakati unaisha. Sawa. Madangu ipo kwa yule mwanamke.
Mwanamke
Mwanunu.
Kafanyaje?
Yule mwanamke anakuendesha blaza. Yaani sasa hivi maendeleo yako siyaoni. Hii bustani yenyewe unauza mtaani upate chochote. Eh? Ndugu zako tunakaa na njaa kisa Mwanunu. Sasa blaza, kwa nini usiachane naye yule mwanamke? Sababu anachokuambia unamsikiliza. Anachokuambia unamsikiliza. Achana naye. Atakufelisha kimaisha blaza. Tafuta maisha kwanza, tafuta hela, mambo mengine yanakuja.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Hajamaliza.
Kwa ndio mwicho hapa hii.
Eh.
Sababu si blaza yetu inatuuma sababu tunaona kazi unafanya kazi kubwa, afu yenyewe hatuioni na kuenda. Umeona? Umesikia blaza?
Sasa sikilizeni.
Ah.
Kitu ambacho nyinyi mnakiongea hapa hicho, mimi nishakiwaza jana usiku kuamkia leo.
Ndio.
Mimi leo mwanangu mimi nataka nimwache.
Kweli blaza utaweza?
Mimi namwacha. Haki ya Mungu vile. Kwanza demu mimi sasa hivi kuna magonjwa mimi nayapata afu sielewi magonjwa gani mpaka sasa hivi.
Sasa hivi kuna UTI sugu.
Ah, mimi azuma nishameza sana. Tuache na masuala ya tuache magonjwa mengine, magonjwa ya nini ya pesa mifukoni. Kwa sababu gani mwanangu mimi hapa leo kama mfano sasa hivi bamia nishaanza kuuza bamia hizi hapa.
Ah.
Nikiuza, yani kama majini nikiuza tu Amejua.
Anajua.
Kama kawaida mambo yake haya.
Tatizo umemwelekeza hivyo blaza, umemwelekeza hivyo shemeji, sawa?
Sasa hata wewe sikiliza, yaani hivyo vitu mimi nimenuia. Wewe mkuja kuniambia vitu hivyo mimi vipo kichwani. Yaani hata kama akija sasa hivi hapo.
Sababu huko mitaani kuna ukipita huko, ah, blaza wetu. Yule atakuja kufanikiwa, atafanya kazi, atazeeka, nguvu zitamuishia, yeye atakuja kufanikiwa kwa mwanamke yule ambaye anakaa naye.
Na hapa Na hapa sasa hivi unasema akifika hauwezi kufanya chochote. Akifika hapa yani ikitokea tu Mungu kalinganisha, tukamuona hapa. Shida nataka kukuambia tu. Utamkubalia.
Baba, yani katika kitu ambacho mimi kinaniwasha kinanikereketa moyoni yule mwanamke.
Huo moyo unao kweli kumwacha?
Sio kumwacha si aje. Hapa sasa oh, omba dua sasa hivi hapo. Dua zozote zile. Aje hapa ofisi, aje hapa shambani.
Sasa sisi tunazalilika mtaani.
Bosi tunakujua wewe brother, yeye akifika shemeji itakuwa amekufanyia dawa, yeye akifika ukikomba hela matokeo. Kama umeuza bamia, tugesi hela tukubebee.
Sasa kwa mawazo yako mimi na kutoka mimi na maswala unasema dawa dawa yanaingia.
Wewe kama umeuza hizi bamia, umeuza sijui nini, tugesi hela tukubebee sisi hapa.
Utaikuta mtaani, sasa sisi tunaenda nyumbani
sasa hivi. Shida tutakuja kuchukua kwetu sisi. Sasa wewe brother unaona kazi unafanya.
Yaani wewe ni kumbe mimi hela zangu na rasta kama
Nini? Rasta haitumii pesa.
Rasta hizo.
Wasikilizeni. Nyinyi subirini kwanza pale mimi nifanye kazi zangu kwanza.
Sawa brother.
Ah, poa, sina kusubiri.
Sisi tunaondoka.
Hela zingatia brother.
Ila angalia brother, haya maisha.
Hela tukubebee.
Haya.
Unasema nisubirini hapa afu niwapeni na bamia nini za mtaani au vipi?
Sio ina shida, tunakusubiria.
Niambie. Kama kawa. Mimi nipo poa, mimi vipi? Nielekeze. Eh?
Simu napigia kwa kweli simu zangu hivi. Shida nini kwani?
Hamna shida. Sema simu nimeacha pale. Afu nakuwa nipo na manani haya. Vipi kuna mtu?
Ile nani?
Ya 15.
Eh.
Wewe usiwaze ile hela ipo. Sema nini ni kwa nikimaliza kazi nikishika simu kama ningeona miss call zako ningekupigia. Sema hapa nilikuwa busy. Ila usiwaze, nisubiri kama dakika 5 hapo hapo, simama hapo hapo. Alafu nikitoka hapa kumalizia kuna kitu nakifanya hapa. Nitakupa ile hela kesho. Usiwaze wala nini. Eh, baba mjaondoka?
Blaza.
Eh.
Sio mambo mengi tena.
Vipi? Mbona naona kama mnanyatia?
Huyu si ndo shemeji?
Eh.
Habari yako shemeji?
Kwema? Vipi hapo?
Safi kweli.
Shemeji habari?
Mzima? Heri.
Habari shemeji kubwa.
Eh, blaza. Eh, nenda kitu gani?
Kitu gani sasa kuhusu?
Ah, tunamuona shemeji maeneo haya, vipi tena?
Ah, ufunga basi wako.
Blaza, umeongea mengi sana kuhusu shemeji. Kama ana UTI na magonjwa kibao na anakufelisha na ushasema maisha naye toka jana. Leo kafuata nini tena?
Ah, mimi ndo nimesema.
Siku zote sana ushazungumza kuhusu huyu mwanamke. After leo tunamuona hapa.
Sema tena unafiki basi mimi nimeongea saa ngapi?
Blaza, unafeli. Angalia maisha. Unafeli blaza.
Nimekusikia vizuri au sijakusikia?
Ndio hivyo hivyo, sijakosea tena.
Wewe, tangu lini mbona mimi nameza dawa? Wewe umeshaumwa wewe? Ushaugua wewe? Hospitali unapajua vizuri wewe? Umeumwa wewe?
Basi msikilize wewe bwana.
Ah ah, nakuuliza. Wao ndio ndugu zako.
Blaza, jikaze. Kama ulivyoniambia mimi, mwambie huyu mwanamke aje kusikia mwenyewe. Maana mimi ushaniambia. Na huyu mwanamke mwambie asikie.
Sasa mimi nimeongea nini sasa pale?
Mimi nakuuliza wewe mwanaume, umeshawahi kuugua?
Sasa blaza, unaogopa nini kumwambia tu ukweli?
Ushawahi kuugua wewe? Mimi nina UTI, mimi nina kaswende. Tangu lini wewe umeniona mimi nameza dawa? Mimi lini nimemeza?
Blaza, mwambie tu ukweli kama ulivyotuambia sisi. Shida nini?
Acha basi unafiki, mimi nimeongea kitu gani kama hivyo bwana?
Bosi umwambie. Bosi umetuambia.
Bosi mwambie.
Bosi umesema jana umewahi kwa jana huyu binti. Alafu leo tunamuona tena.
Namba yako kwanza blaza, mimi nafuta.
Wewe mwambie au kama vipi basi gesi hela tuondoke nayo basi.
Ah. Sema kweli mchawi ndugu.
Wewe achana nayo, atakufelisha. Wewe kama hela
Boss.
Mimi namba yako nimefuta. Na mimi naondoka, naenda kusubiria hapa. Yaani hapa tunahakikisha mpaka mchezo leo unaisha. Atuondoke mpaka shemeji aondoke hapa.
hapa hela blaza leo haitoki. Haupi hela.
Sisi tunaondoka, tuko pale tunasubiria hela.
Wewe kama amekupa vijola, hela haitoki hapa, tunakusubiria hapa.
Sasa sikiliza, achana wale bwana, achana wale bwana.
Hivi wewe. Ah ah, si na tena ndugu zako. Wewe tangu lini mimi mwanaume? Hivi mimi tangu lini nimeumwa? Tunalala wote, tunaamka wote, tangu lini nimeumwa? Mimi nakuuliza. Tangu lini mimi nimeumwa? Eh?
Wewe sikiliza wale kweli?
Sasa nasikiliza, tangu lini mimi nimeumwa? Hivi wewe mbona unakuwa sio mwanaume, sio muelewa wewe? Wewe mwanaume ufanye nini? Eh?
Sasa mambo gani hayo?
Upendo ya nini wewe mwanaume?
Sasa mimi mambo gani?
Kila kitu hamna. Mbona unanizalilisha kwa ndugu zako? Mimi kuanzia leo sikutaki na sitaki kujuana na wewe, namba yako nafuta.
Shoga yangu, mimi nilikwambia yule mwanaume kisosodo achana naye, lakini hutaki hata kunisikiliza. Yaani sio tena maana gani shoga yangu? Yaani sikuelewi. Yaani nashindwa hata kukushauri. Sio hata nikushauri nini?
Yaani nikwambie rafiki yangu, tatizo moyo. Ah, naelewa. Mimi mwanaume nimemvumilia kwa mengi, nampenda. Leo hii amekuja kunifanyia kitu kama hiki.
Unampenda kwa mboga mboga hizi, unampenda nini sasa?
Tatizo moyo, shoga yangu, nilikuwa nampenda.
Ah, hey.
Yaani leo mimi amekuja kunizalisha kama hivi.
Hapana, hata kama ndo kwa moyo.
Mimi nadhalilika mimi.
Hata kama ndo moyo, lakini sio kwa moyo mwenzangu, wewe umezidisha. Yaani tena umezidisha kweli kweli ndugu wangu. Na kushauri ushoga wangu achana naye, sio mwanaume huyo. Yaani sio mwanaume hakufai. Kwanza jiangalie ezi yako. Wewe unaendana naye kweli ule? Hauendani naye hata chembe kwa shoga yangu. Achana naye. Ya nini? Mapenzi yapo. Eh? Katafuta wanaume kidogo nyazi na wewe. Sio yule ana naye kabisa. Yaani achana naye ndugu wangu, achana naye. Yaani sio nikushauri nini? Ah, mimi nikushauri nini? Chengine hapa. Maana nimejionea kwa macho yangu mawili haya haya mawili. Na wale marafiki zake wamekuja hapo kuongea ongea utumbo, nilikuwa naangalia. Yaani nilikuwa nashona hata sio hata nisemeje ndugu wangu. Yaani umenichosha. Achana naye ndugu wangu. Yaani hakufai.
Twende ndugu yangu, tatizo moyo.
Hakufai. Hakufai hata kidogo. Yaani sijakushauri kwa hapa.